Na tukianza basi kuangazia viongozi ambao walifariki madarakani, tunamwona Umar Musa Yar'Adua wa nchini Nigeria ambaye kipindi cha uongozi alianza mwaka 2007 hadi 2010, ambapo 2010 alifariki dunia na umri wakati anafariki alifariki akiwa na miaka 58. Tukiangazia mwingine ni Michael Sata ambaye ni kutoka Zambia, alihudumu tangu mwaka 2011 hadi 2014 alipopatwa na umauti akiwa na umri wa miaka 77. Lakini Bingu wa Mutharika kutoka kule Malawi alihudumu katika kipindi cha uraisi tangu mwaka 2004 hadi 2012 ambapo alifariki na akiwa na umri wa miaka 78. Tukiwaangazia viongozi wengine ni pamoja na Meles Zenawi wa nchini Ethiopia ambapo kipindi cha uongozi akiwa rais wa mpito mwaka 1991 hadi 1995, akiwa waziri mkuu 1995 na mpaka mwaka 2012 ambapo alipatwa na umauti na akiwa na umri wa miaka 57. John Atta Mills wa nchini Ghana alihudumu tangu mwaka 2009 hadi 2012 na umauti ukampata huo mwaka 2012 akiwa na umri wa miaka 68. Na wengineo basi ni Omar Bongo kutoka kule Gabon ambapo alihudumu mwaka 1967 hadi mwaka 2009 ambapo akiwa na miaka 42, ambapo mauti ulimfika akiwa na umri wa miaka 69. Jenerali Sani Abacha wa nchini Nigeria alihudumu kipindi cha uongozi na akiwa kiongozi wa kijeshi mwaka 1993 mpaka mwaka 1998 ambapo umauti ulimfika, ambapo alifariki akiwa na umri wa miaka 55. Lansana Conte wa nchini Guinea, kipindi cha uongozi tangu mwaka 1984 hadi 2008 akiwa na miaka 24 ambapo alifariki 2008. Ibrahim Bare wa nchini Niger alihudumu mwaka 1996 hadi mwaka 1999 kama rais, ambapo mwaka 1999 alipatwa na umauti. Hao ni baadhi ya viongozi ambao waliweza kuhudumu wakiwa madarakani katika bara la Afrika. Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba Rais Paul Kagame wa Rwanda ametuma salamu za rambirambi kwa familia ya marehemu rais alikuwa Rais Magufuli na Watanzania kwa ujumla, na kusema Dkt. Magufuli alikuwa rafiki wa Rwanda. Pia Rais Kagame ametoa pole kwa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa msiba huo.
My own behalf and on behalf of the government and